Jina lako ndo nani?
Naitwa Rashid Ali Mohamed maarufu kama Kaburu.
Ndio. Tulikuwa kwenye mkutano mkuu wa Simba, pengine kilichotokea ni nini?
Kilichotokea ni kwamba kulikuwa kuna marekebisho ya katiba na baadhi ya vipengele vimepita, lakini pia kulikuwa kuna vipengele ambavyo sisi wanachama tulikuwa hatutaki vipite.
Mwambie huyo ashike au shikilia hapo hapo sababu anazo nyingi.
Hiyo ilitokea malumbano makubwa. Walikuwa wanataka kwenye mkutano mkuu kuweka wawakilishi badala ya wanachama kuingia kama ilivyo kawaida. Hicho ndio kimeleta mgogoro.
Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Tumekataa, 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 tumekataa mpaka wakakubali, lakini walitaka lazima wakipitisha, na kama watakipitisha kwa magumashi kama ilivyofanya katiba ya 2018 tunawaburuza mahakamani safari hii, kwa sababu 2018 tulitoa maoni yetu, yale maoni wakayatoa wakaweka ya kwao.
Ndio.
Serikali ikasema hata hii katiba hii irudishwe tena, ndio kilichokwamisha uwekezaji mpaka sasa hivi. Kwa hiyo safari hii katiba kama wataweka vipengele vya
Leo kulikuwa na mkutano wa mwaka upande wa Simba, lakini pia mjadala na katiba.
Naam.
Hebu tuambie nini ambacho kimetokea?
Kilichotokea kama ulivyosikia ndugu yangu, kwa sababu haiwezekani leo viongozi wao tumewapitisha, tumewachagua kukula katiba yetu watatu, kitu ambacho hakiwezekani. Tunarudi katiba ile, wanachama wote wakapiga kura.
Kwani hoja ilikuwa ni moja tu?
Hoja zilikuwa nyingi, lakini hii ndio imebeba nafasi.
Hiyo hoja mama hii.
Hii ndio hoja mama. Kwa haiwezekani wapiga kura wakawa viongozi wa wilaya, viongozi wa matawi, hiyo haiwezekani. Bali wapiga kura wawe wengi, kwa sababu hii katiba tulipitisha wanachama.
Mlikuwa mnalalamika kwamba mwenyekiti Mangungu alikuwa hana meno, hana nguvu, na mpaka dakika hii kwenye katiba hii imekuwaje?
Mpaka sasa hivi hana nguvu.
Katika hii siwezi kuzungumzia kwa sababu maamuzi ya mwisho ni mkutano wa wanachama. Mkutano wa wanachama tumeamua hivi. Siwezi nikasema kwamba bado mwenyekiti
Amebakia kutokuwa na meno tena. Hebu tuambie kwa upande wako, nao ulikuwa humu ndani. Nimesikia unasema Mangungu mwenyewe hataki kuwa na nguvu. Kwa nini? Yeye mwenyewe hataki.
Yeye anafanya ufanisi kwa wanachama.
Au kuna namna ambavyo amebanwa?
Hajabanwa mwenyewe dhaifu.
Yeye mwenyewe dhaifu.
Wanachama wa klabu ya Simba wamejipanga kwenda kupata msosi mara baada ya kupiga kura na kupitisha katiba, maboresho ya katiba. Mambo vipi kiongozi? Inakuwaje? Unaitwa nani ndugu yangu? Hongera sana, umetoka kwenye maboresho ya katiba ya Simba. Pengine ilikuwa ni maboresho aina gani kwako? Umeenda vizuri?
Maboresho wameharibu wenyewe viongozi, kwa sababu maboresho yalikuwa kuhusu wanachama. Unaona, wanavyotaka wao wanachama wawe na uwakilishi. Sasa uwakilishi wa nini katika wanachama? Uwakilishi hamna katika wanachama.
Kwani hoja pekee kila mmoja akizungumza ni uwakilishi, uwakilishi. Hoja pekee ya uwakilishi kwenye maboresho ilikuwa ni uwakilishi tu peke yake, hakuna kitu kingine.
Vipo vingine kasoro hiyo ndio haijapita.
Kwa hiyo hata swala la lililokuwa nazungumza kwamba mwenyekiti wa Simba hana nguvu, wawekezaji si wanaingia kwenye moja kwa moja maamuzi ya Simba, hilo tena sio mjadala tena.
Shapewa nguvu.
Mangungu akapewa nguvu kwenye kauli gani?
Yeye ni katiba tu. Katiba hiyo
Ambayo inasemaje?
Anaotaka yeye kwa wawe wawakilishi. Hapo ndo ulipita mzozo wote.
Naam, hao ni wanachama wa Simba, kitu ambacho walikuwa na
Wengine hawajapita
chakula na kikubwa zaidi. Mambo
Poa vipi?
mambo yameenda vizuri. Kwani hongera mwanamama kidogo hapa.
Twende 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 twende.
Bwana,
Akufwe. Umefurahi.
Simba Sports Club Simba.
Mambo yamekwendaje?
Mambo yamekwenda kwamba sasa hatutaki kuburuzwa.
Hoja yako ambayo ulikuja nayo ni nini?
Hoja yetu ya msingi kwamba hatutaki sisi kupata kuwakilishi. Sisi tunataka kwamba ikiwa mkutano wa aina yoyote, si ndio? Kama hivi tunapokuja huu umati huu, sio leo eti katika tawi au katika wilaya tukawa watano mtu akanipigia mimi kura, haiwezekani.
Kwa hiyo sasa wewe ukasema kwamba hiyo ndio hoja pekee ambayo Wanachama alikuwa ameisimamia.
Ndio wengi tulipo. Hatutaki kuburuzwa kutaka kupoa wanachama.
Kulikuwa na hoja nyingi sana kuhusiana na Mangungu, alikuwa apewe nafasi kama mwenyekiti, alikuwa hana meno. Hii mmeona haina maana tena kwenye mkutano huu.
Sisi huko hatukutaka kupika sana, sisi tulikuwa tunalia haki yetu sisi ya msingi kwamba kutaka kupoa madaraka kupiga kura au ya kushiriki katika mkutano.
Kwa huoni kama pengine amewavuruga kwenye hicho kipengele, vitu vingine viende sawa sawa?
Mimi nasema kwamba kama wanachama wa Simba Sports Club sasa hivi sisi tuko makini, hatutaki kuburuzwa.
Hamtaki kuburuzwa. Eh bwana kiongozi, mambo vipi?
Mambo mazuri, kwema.
Eh bwana kwema, niambie.
Fresh, kabla mkutano kwanza kukutana na wewe. Ukaniambia sielewi, nikamwambia utaelewa.
Kuhusiana na zile hoja za rasimu ya katiba ambazo zilikuwa zimepelekwa takribani kama hoja kama tano hivi mlikuwa mnazungumza, sio kama utanikumbusha zile hoja zote zimepita au zilikuwa zimegomewa?
Zote zikupita, ila ambazo zimekwama kupita, ambazo kwa kweli zipite za umuhimu hazikupita.
Hizo
Kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa klabu achaguliwe na mwenyekiti wa na makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa klabu au mwenyekiti wa bodi, hizo hazikupita. Kwa sababu katiba sio msaafu, muda wote tutabadilisha kidogo kidogo, lakini ile iliyokuwa kubwa ambalo tutatufanya mengine tuwarekebishe kwa umoja wetu kwa wote, ile limepita. Tutarudi tena hapa kwa wanasimba wote, kwa umoja wetu wanasimba, tutakuja kurekebisha mengine ambayo ni madogo madogo, sio kile kubwa kama ilivyokuwa itokee kwamba wanachama wa Simba wote wawakilishwe na baadhi ya viongozi kutoka wilayani. Hilo hapana. Na ukizingatia viongozi wenyewe wa wilaya walikuwa wachaguliwa na bodi, ina maana walikuwa hawezi kuja kwenye vikao, kwenye mikutano, kwenye chaguzi wakapinga maoni ya viongozi wa bodi. Hilo walikuwa wanalikataa. Lakini kwa sababu tutakuja wote kwa umoja wetu, kwa wanachama wote, tutakuja kurekebisha mengine jinsi muda unavyozidi kwenda, kwa sababu katiba yoyote ya kawaida sio msaafu, inabadilika kila mwaka. Kwa hiyo kubwa ambalo kunatufanya sisi Simba kuja mkutano tena imepita. Sasa basi
Kuna hoja ilikuwa inazungumzwa kwamba mwenyekiti, kwa maana mwenyekiti wa Simba amekuwa hana nguvu na nguvu yote iko kwa mwekezaji, kwa maana Mo, na maamuzi yote ya wanasimba yanatoka kwa mwekezaji, itabidi maisha yaende hivyo.
Sawa, ndio wakati hayo niliyokuambia kwamba haya mengine yatarekebishika, lakini uzuri tumepata fursa wanachama wote kuja kwenye mkutano kuyakataa yale ambayo tunaona yanakuwa kero kwetu. Kwanza tumeridhia la kuja wote kwanza, kuja kukataa au kuja kukubali yale kwa mambo mabaya kwetu, au mengine tutazidi kurekebisha muda unapozidi kwenda. Pamoja na hilo
Sasa mara baada ya hapo sasa, kwa sababu wewe unatoka kwenye kundi la watu ambao walikuwa wanapinga ile rasimu, mmekuwa mnakutana pale Magomeni mara nyingi sana, mwisho wake ni nini?
na bado tutakutana, mambo mengi ya kuweka sawa, ila hili limepita kwanza. Tutakutana, tutawaarifu waandishi wa habari, tukutana, tutachuja kwa pamoja yetu yale ambayo tumekusudia yapite, yaliyopita na ya kupita, tutafanyaje yapite, ndio tukaangalia jinsi nyingine ya kufanya mambo yako mengi.
Unaiona hapo Simba mara baada ya sasa ya mkutano?
Simba naiona tutafanya vizuri. Furaha kwa yaliyotokea, lakini tunarudi vizuri.
Basi hawa ni wanachama wa Simba mara baada ya
Hapana, mimi bwana ujue
Dada,
wamekubaliana kwamba sasa Simba ambayo kama ilivyokuwa ndani, wanasema kwamba kuna kipengele ambacho kilikuwa kileta utata, nao wamekubaliana na wameridhia nini ambacho. Mimi naitwa Kusana sana kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia Shoti Kali ni Balo Sports Nyerere hapa Posta.
Kwa kufuatilia sana sana mkutano uko vipi, nimeona mkutano ulikuwa vizuri.